Jambo la kwanza kabisa ni kwamba nimeuchukulia kwamba nimefurahi kwa sababu maanake yale maneno ambayo tulikuwa tunajaribu kushawishi kwamba wanawake wanaweza, kujaribu kuonyesha kazi za kwamba wanawake wanaweza kwa mifano mbalimbali ya wale wachache ambao walikuwa katika ngazi za maamuzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli ameweza kuelewa na kukumbuka ya kwamba kumbe kunao umuhimu wa kuwaweka wanawake katika ngazi mbalimbali. Tunajua kwamba yale yote aliyoahidi kuhusiana na kuwapatia ngazi za maamuzi wa nafasi za ngazi za maamuzi wanawake atayatekeleza, na hivi sasa ametuonyesha kwamba ameanza, kwa sababu kati ya wawili aliowateua jana amezingatia usawa wa jinsia, yaani mwanaume mmoja na mwanamke mmoja.
Naam.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo sisi tunalolitamani liwe linatokea katika kile eneo la maamuzi la uteuzi, lakini pia yeye anapoteua na wananchi nao pia waunge mkono hawa viongozi wanaoteuliwa wote kwa usawa wa jinsia, wote wanawake na wanaume. Kwa hiyo hili limetufurahisha na tunaona kwamba tumesikika, tumeeleweka na imeonekana kwamba yale tuliyokuwa tunayasema yalikuwa ni ya msingi.
Hapo hapo Rose Reuben, mkurugenzi, hebu tusaidie, kuna kauli umeizungumza hapa, hawa wanaofanyiwa uteuzi, maana ndo zoezi linaendelea, waungwe mkono na jamii husika.
Ndio.
Hapa unaweza ukaenda kiunaga ubaga.
Ndio, naweza kwenda kiundani kwa sababu kiongozi anapokuwa madarakani kama hakupewa ushirikiano hawezi kufanya kazi yake vizuri.
Ndio.
Lakini pia kiongozi yeyote, awe mwanamke au mwanaume, anapokuwa madarakani akumbuke kwamba hajafika pale madarakani kwa ajili yake binafsi. Ajue kwamba amefika kwa ajili ya wale ambao kwa ajili ya wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Hawa viongozi wote wamepewa nafasi hizi kwa ajili ya kuiongoza nchi yetu. Kuna wananchi nyuma yao, kuna mwanamke nyuma yao ambaye anahitaji kusemewa. Kwa hivyo tuone basi kwamba katika sera zetu, katika ngazi za maamuzi, zile kero na changamoto ambazo wanazipitia wanawake na watoto zimeangaliwa, zimeainishwa na zimejadiliwa na kuwekewa mikakati ya kupata suluhisho.